Roho Mtakatifu anafunua utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Roho Mtakatifu anafunua utukufu wa Mungu kwenye maisha yetu. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya tatu. Mwanzo 1:1-3.
Anasema, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Ndiyo. Anasema giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Giza lilikuwa limetanda kwenye maji. Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ni nuru. Roho wa Mungu, kwa sababu yeye ni taa, akaja juu ya uso wa lile giza. Lengo la Roho Mtakatifu kuja juu ya lile giza, maana yake giza litoweke, giza litoweke, nuru itawale. Lengo la Roho Mtakatifu kuingia kwenye maisha yetu, ukiwa uondoke, utupu uondoke, giza liondoke, hofu iondoke, mashaka yaondoke, halafu mwanga uje ndani ya maisha yetu. Mwanga uje ndani ya maisha yetu. Na ndio huu mwanga unaozungumzwa habari zake, kwamba nuru ilikuja, tena nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maana yake kama ndani yako pana ujazo wa Roho Mtakatifu, kama ndani yako pana uwezo wa Roho Mtakatifu, hata giza. Kama wewe ni wa nuru, kama ndani yako kuna ujazo, giza halikusogelei. Ehe.
Mungu akasema, iwe nuru,
Mungu akasema iwe nuru, Ikawa nuru.
ikawa nuru. Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Ndio.
Mungu akaita nuru mchana, na giza akalita usiku.
Ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake kwa ufupi tunaweza tukasema Roho Mtakatifu alishiriki uumbaji. Roho Mtakatifu alishiriki uumbaji. Giza, amekuta utupu, amekuta ukiwa, yeye akachukua nafasi. Wakati nuru imetawala, wakati uwepo wa Roho Mtakatifu umetawala katika nchi, maanake kuna nuru, kuna angaza, ndipo kazi ya uumbaji inaanza. Ndipo kazi ya uumbaji inaanza. Na ndivyo ilivyo hata sisi pale tunapomruhusu Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu, akaondoa lile giza, akaondoa ile hofu, akaondoa ule ukiwa, kazi ya kujengwa mara ya pili inaanza. Hata jioni ya leo tutashuhudia kuna watu hapa watajengwa tena, watatengenezwa tena, watafutwa machozi tena, watabarikiwa tena, watainuliwa tena, wataponywa tena. Haleluya, haleluya. Kwa sababu tunajua ile sala yetu, uje Roho Mtakatifu, watie mapendo yako, vitaumbwa upya. Amina. Manake Roho Mtakatifu anaposhuka kila kitu kinaumbwa upya. Tutamwalika Roho Mtakatifu. Amini kwamba leo ni siku yako ya mabadiliko. Hata kama watu walikupa majina ya ajabu, leo unakwenda kupewa jina jipya. Vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Pana historia ya mtu ilikuwa inasoma vibaya, kila ardhi unayoikanyaga, huyu amekataliwa, huyu ni wa hivi, huyu hana watoto, huyu hana mume, huyu hana hivi. Ardhi imeandika kumbukumbu zilizo mbaya. Vitaumbwa upya na nchi. Haleluya! Maana yake leo kuna historia za maisha ya watu zilizochorwa kwenye ardhi zinakwenda kubadilika, kwa sababu nchi Nchi zinageuka, nchi zinageuka. Amini kaka. Amen. Naona kuna mtumishi mmoja pale anashangaa kabisa, ni ya kwako hiyo data na uamini. Lakini pia Roho Mtakatifu yeye ametupa, ameshiriki katika ukombozi pia. Ameshiriki katika uumbaji, lakini ameshiriki katika ukombozi, kuwatoa wana wa Israeli kutoka nchini Misri, akiwaongoza. Ameshiriki ukombozi, kukomboa taifa teule la Mungu. Na watu walitambua hilo. Inawezekana wale walengwa hawakujua sawa sawa, lakini watu waliokuwa wanawaona wale wateule wakitoka nchini Misri waliingiwa na hofu, walitetemeka. Sehemu nyingine mioyo yao iliyeyuka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule utukufu wa Roho Mtakatifu, utukufu wa Mungu uliodhihirishwa na Roho Mtakatifu kupitia wingu, kupitia nguzo ya moto. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 aya ya kwanza mpaka ya 10, alafu tutaruka tutakwenda aya ya 13 mpaka ya 16. Hesabu 14 1 hadi 10, alafu utaruka utakwenda 13 hadi 16.
Neno la Mungu linasema, mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni.
Ndio. Ndio.
Mkutano wote wakaambiana, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili.
Ndio. Ndio.
Mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii?
Hawa watu wanalalamika. Na ukikuta mtu ni mtu mwenye malalamiko, mtu asiye na shukurani, mtu asiyeridhika, mwenye kulaumu, mwenye kunung'unika, hana Roho Mtakatifu. Taifa la Israeli wamefika jangwani. Musa akatuma wapelelezi kwa mara nyingine, akatuma watu wengine na akamtuma miongoni mwa wale watu Joshua pamoja na Kalebu. Wakaenda. Wakati wamekwenda, hawa watu wapelelezi waligawanyika mafungu mawili. Kuna wale waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu, walikuwa na macho ya kiroho, lakini kuna wale ambao wao walikwenda kimwili, na wale waliokwenda kimwili ndio walikuwa watu wa kwanza kutoa taarifa mbele ya lile kusanyiko kwa habari ya mambo walioyaona katika ile nchi ya Kanaani. Walipeleka taarifa mbaya kwamba kule kuna majitu makubwa, sisi tulijiona kama vipanzi, yaani si nini. Wakaeleza habari za hofu na mashaka. Ndio hiki kilio unachokisikia. Watu wakaanza kunung'unika, wakaanza kulalamika, kwa nini tumetoka kule? Kule kulikuwa na unafuu, sasa tunakuja kufia jangwani, kwa sababu kule tunakokwenda panatisha, panaogopesha. Hawa watu wamejazwa hofu na maneno ya watu wenye hofu, wamejazwa hofu na watu wasiokuwa na roho wa Mungu. Wakasikia kutetemeka, wakasikia kutetemeka. Sauti za watu wasiomjua Mungu zinatetemesha. Ni kama tu leo aibuke mchawi akwambie wewe, usiku wa leo hautaamka ukilala. Tumsifu Yesu Kristo. Sauti ya mchawi hiyo, si ndio? Kwa hiyo mtu anatetemeka. Kuna kijana mmoja aliwahi kumuua mchawi mmoja, na alimuua kwa sababu ya ujasiri. Huko kwetu Usukumani kule, Kulikuwa na tabia fulani ya wazee, ukichinja ng'ombe, kwa hiyo mzee anakuja pale, mchawi anachagua nyama anayotaka yeye mwenyewe, anachagua nyama zilizonona, na watu wanamtetemekea kwa sababu ni mchawi. Wakimnyima atawaroga wafe. Kwa hiyo kabla hamjala, mchawi anakuja tena, anakuja kwa kuchelewa, msubiri. Ole wa mtu aguse ile nyama. Kwa hiyo anakuja anachukua kwanza yeye, anapeleka, anaenda kula, na wengine anawapa nafasi. Kijana mmoja katoka zake mjini kule, kaja kijijini, akachinjiwa ng'ombe kwa sababu tulikuwa masomoni. Wazee wakafurahia, kijana amefaulu, wakachinja ng'ombe. Wakati ng'ombe yuko pale, kijana akaanza kuambia, chukueni kwanza mkatengeneze supu ya utumbo lile. Wakasema hapana, bibi fulani hajaja. Akauliza bibi fulani ndio nani? Wewe kijana tulia. Akasema hapana, nataka kujua huyu bibi ni mchawi, haruhusiwi mtu kula nyama kabla yake. Sasa acha kijana. Kijana akasema nyinyi wazee mmezidi uoga. Kachukua paja lile ndio analochukuaga yule mchawi. Kachukua paja moja akaanza kulikatakata, wazee wakashika vichwa, sijui itakuwaje. Kawaambia nendeni mkapike, kesi niuzieni mimi. Wakati wanaenda kupika, kibibi anakuja akakuta ile nyama yake imechukuliwa, akang'ata kidole, akasema ni nani amefanya jambo hili? Wakasema ni yule kijana mgeni. Akasema akiamka asubuhi labda sio mimi. Akaondoka. Wazee wakatetemeka, nenda kamwombe msamaha. Akasema siombi. Hautarudi? Nitarudi. Sasa wakaanza kushindana, mganga, mchawi na kijana. Kijana akawapa tenda watoto. Kwa hiyo Usukumani mwanzoni hakukuwaga na vyoo, vyoo vilikuwa kwenye misitu kama hivi. Kwa hiyo akawaambia watoto, mkimwona yule bibi anaenda kujisaidia mniambie. Watoto wamepewa tenda, pewa pipi. Wakamwona yule bibi wakamwambia ameenda sehemu fulani. Kwa hiyo akaenda akachukua kile kinyesi cha yule bibi. Alipochukua kile kinyesi akaenda akakikoroga. Usiku wa manane akaenda kwa yule mchawi, akaenda akamwaga kile kinyesi mlangoni. Bibi alivyoamka ili aende akawange kwa kijana, akakuta kuna kinyesi mlangoni. Kwa imani za kichawi akajua huyu kijana alikuja kiuchawi, ameshindwa, ndio maana amejisaidia. Akazoa kile kinyesi. Baada ya kukizoa, akaenda akakitengeneza dawa kumloga aliyejisaidia. Wakati amechochea chungu chake kimekaa sawa, huku anakata roho yeye mwenyewe. Nataka nikwambie, kama ndani yako umejazwa na Roho Mtakatifu, mashimo waliyoyachimba watadumbukia wenyewe, mitego walioitega watajinasa wenyewe. Kubali kujazwa tu, kubali kumpokea tu huyu Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Kijana akaua mchawi kwa ujasiri tu. Haleluya, haleluya. Na ndio ujasiri unakwenda kupokea jioni ya leo. Kuna watu hapa wanakwenda kupewa ujasiri na Roho Mtakatifu. Hautaogopa wachawi, hautaogopa waganga. Nataka waganga wakija kwako, hata kama umri wako ni mdogo, wakwambie shikamoo mama. Haleluya, haleluya. Ngoja nikupe story moja imenitokea juzi nyumbani kwangu pale. Kuna mzee mmoja anasifika ni mchawi pia, anasifika mchawi. Sasa kama sipo, anawakuta mabinti ananunua vinywaji, si kwamba ananunua, anakopa. Akienda kukopa wiki mbili, wiki ngapi, anarudi tena. Kwa hiyo imekuwa tabia yake. Siku moja najiandaa kwenye kongamano hili, najiandaa niende kwenye mkutano. Sasa akatuma mtu kutoka jirani, Mwambie kule mzee ameingia dukani. Kwa hiyo mimi nikatupia nguo haraka haraka, nikaenda mpaka dukani. Nikamkuta yule baba, tukakaziana macho. Akaniambia, mbona umesimama hapa? Mimi ni mtu mkubwa, naweza nikakuangukia. Na mimi nimemkazia tu macho, sikumwambia kitu. Akaondoka. Nikasema usiku wewe leo ni nyama yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema usiku wewe ni nyama yangu leo. Nikaenda kwenye huduma. Niliporudi nikafunga milango ya duka. Kwanza huko nikaanza kazi. Nilipotoka nikaingia ndani, nikaanza kazi. Siku nimelala namuona mzee anakuja ananiomba msamaha. Nikasema hii ni kweli au ni kitu gani? Nikasema Mungu, kama ni kweli nithibitishe. Asubuhi ilikuwa juzi, nimeamka nikaingia ofisini, mzee anakuja. Alipokuja akaniambia ninakuhitaji faragha. Nikamuuliza, faragha baba, mimi na wewe? Akaniambia ndio, mazungumzo ninayotaka kuzungumza na wewe sio mazungumzo ya kuzungumza kwa watu, kwa hiyo ninahitaji faragha. Nikasema ni lile neno msamaha alilokuja nalo. Sasa nataka kwanza akipate cha moto, ule moto uliomwakia usizimike. Nikamwambia sasa hivi nina kazi. Akasema naenda kule narudi. Akaenda akarudi. Aliporudi akataka kuingia tena, nikamwambia baba simama hapo hapo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya huyo mzee. Maneno anayotaka kuzungumza ninayaweka mikononi mwako. Yeye mwenyewe ninamweka mikononi mwako. Nguvu yako iwe juu yake, damu yako takatifu iwe juu yake, katika jina la Yesu. Karibu baba uzungumze. Sasa basi sasa tukubaliane. Nikamwambia tukubaliane nini? Nikopeshe unga. Nikajua amepiga chenga. Lakini nataka nikwambie hiyo ni nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana. Watakuja waulize umeenda kwa mganga yupi? Wewe ni nani anakusaidia? Na wewe usiogope kuwajibu kwamba yuko mwanaume mmoja, yeye anaitwa Simba wa kabila la Yuda, anaitwa mfalme wa wafalme, anaitwa Mungu wa miungu, anaitwa Mungu mwenye nguvu, ambaye jina lake likitajwa falme zinatikisika, jina lake likitajwa magonjwa yanatoroka, mapepo yanatoroka, nguvu za giza zinavunjika vipande vipande. Hilo ndilo jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nataka nikwambie, ukitoka leo wewe sio wa mchezo. Ukitoka hapa wewe sio wa mchezo. Wewe sio wa mchezo. Pokea tu hiyo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Kwani unashangaa kitu gani? Mungu amesema malaika ni watumishi, lakini wanatutumikia sisi, na watumishi wake amewafanya kuwa kama miali ya moto, kuwa kama miali ya moto. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu atakayeshuka kwako jioni ya leo atakuwekea mishale ya moto, mishale ya moto. Popote utakapopita, utapita, utapita ukiwa na mishale ya moto, mishale ya moto. Haleluya, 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 haleluya. Mbingu zijue leo, nchi ielewe leo ya kwamba sisi tu watumishi wa Mungu, ya kwamba sisi tumevikwa uwezo, ya kwamba sisi tumevikwa Roho. Haleluya, haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Tumeliona anguko la Lusifa, tumeliona anguko lake Shetani, tumemvua kiburi, tumemvika aibu, tumemvika aibu yeye. Basi peleka salamu enyi majeshi ya kuzimu, ile saa imetimia. Saa ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, Shangaa, waeleze ndugu zako, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapoyaona haya utambue jambo moja, ile saa imekaribia. Haleluya! Ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ni wenye nguvu tu za Roho Mtakatifu, hao ndio wanaweza kuuteka ufalme, na hizo nguvu tunakwenda kuvishwa leo, tunakwenda kuvishwa leo, tunakwenda kuvishwa leo, tunakwenda kupokea leo huo uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya, haleluya. Unashangaa kitu gani? Maana Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, mambo yasiyowezekana yanawezekana. Kama huamini, siku moja ukikutana na Bikira Maria mamake Yesu, umuulize mimba yako iliingiaje? Akamwambia malaika, litawezekanaje jambo hili? Maana mimi simjui mume. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, maana mimba yako ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kuna kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, pana nguvu itatoka juu, pana uwezo utatoka juu, utakufunika Mariamu. Kwa sababu hiyo kitakachozaliwa ndani yako hautazaa mapooza, utazaa kilicho kitakatifu, mwana wa Mungu aliye hai, mwana wa Mungu aliye hai. Na ndicho kinachokwenda kutokea leo. Umekuwa ukitoa mapooza siku zote, unapumua uchungu, unapumua maumivu, unapumua kutokusamehe, unapumua kukataliwa. Leo uweza kutoka juu unakufunika, utakwenda kuzaa kilicho kitakatifu, utakwenda kutoa kilicho kitakatifu. Haleluya, haleluya. Tumemvua kiburi, tumemvika aibu, tumemvika aibu yoyo. Basi peleka salamu enyi majeshi ya kuzimu, ile saa imetimia. Saa ukiona watu wanatoka mashimoni, ukiona kuzimu yatikiswa kama maji, ukiwaona wafalme wanapiga magoti kwa Mungu, jua saa imekaribia. Wacha kuzubaha, wajulishe ndugu zako, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Unapoyaona haya utambue jambo moja, ile saa imekaribia. Wote tumshangilie Bwana wa vita wa ushindi kanisa, haleluya, wote tumshangilie Bwana wa vita, tumepewa ushindi kanisa, haleluya. Mwambie leo tunaondoka na Roho Mtakatifu. Mwambie jirani yako leo tunaondoka hapa na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunaondoka na ujazo wa Roho Mtakatifu. Hatutanung'unika tena, hatutalalamika tena, hatutakuwa wakiwa tena, hatutakuwa gizani tena. Tuendelee msomaji.
Anasema, mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga?
Ndio.
Wake wetu na watoto wetu watakuwa mateka.
Ndio.
Je, si afadhali turudi Misri?
Anasema tafadhali turudi Misri.
Wakaambiana, na tumweke mtu mmoja awe akida.
Wakaambiana, Wale watu wamejazwa hofu za watu wasiokuwa na Roho Mtakatifu, wamejazwa hofu za watu wasiomjua Mungu, wasiojua ukuu wa Mungu, wasiojua uwezo wa Mungu. Wanatamani kurudi Misri, afadhali wakakae kwenye utumwa. Kuna watu wanaona afadhali waendelee kuwa kwa waganga wa kienyeji, afadhali waendelee kutambika, kufanya mazindiko,
Anasema ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele ya mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa walioipeleleza nchi, wakararua nguo zao,
Ndio. Ndio. Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi kwa Waisraeli, viongozi, watu wenye mamlaka, watu wenye nguvu. Na Mungu alimwambia Musa, wewe utakuwa Mungu kwa Waisraeli. Maanake alikuwa na hadhi zote za kimungu. Baba wa watu akashuka chini, akalalua mavazi yake, kalala pale na Haruni. Watu hawataki kuelewa, wamejaa hofu, wamejaa mashaka, wamejaa wasiwasi. Sikiliza habari za Kalebu pamoja na Joshua waliposimama.
wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi ile tuliyopita kati yetu ili kuipeleleza ni nchi njema mno.
Ndio. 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 Sikilizeni wapendwa, wanawaambia hizo habari mlizosikia sio. Sisi ni miongoni mwa wapelelezi, isipokuwa tunatofautiana mitazamo. Wale ni wapelelezi sawa, mtazamo wao hauko kimungu. Sisi mtazamo wetu uko katika roho zaidi. Sikilizeni tuambie, ile nchi tuliyokwenda kuipeleleza ni njema mno. Kumpokea Yesu ni kwema mno. Kujazwa Roho Mtakatifu ni kwema mno. Usidanganyike.
Ikiwa Bwana anatufurahia, atatuingiza katika nchi hii,
Kama Bwana anatufurahia akatuingiza katika hii nchi,
atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Haya yote waliyaona, lakini wao wakaona tu wale watu.
Lakini msimwasi Bwana,
Akatoa angalizo, hakikisheni hamwasi Mungu. Maanake katika kosa kubwa ambalo tunaweza kulifanya tusiingie katika nchi ya ahadi ni kumwasi Mungu. Kwa tahadharini, hakikisheni hamumwasi Mungu.
wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu.
Mambo mawili hawa wanaume wanazungumza. Jambo la kwanza, hakikisheni msimwasi Mungu. Jambo la pili, hao watu wale ambao mmesikia habari zao kwamba ni mijitu, kwamba inatisha, ni marefu, hakuna lifupi hata limoja. Ai, kumbe nimeongea Kisukuma eh?
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
Anaambia ule uvuli, ule utisho uliokuwa juu yao haupo tena. Utisho uliokuwa juu ya yule mchawi aliyekuwa anaroga watoto wako, hawalali usiku kucha, wananyolewa nywele, waliokuwa wanaroga biashara yako, waliokuwa wanakufuatilia kwenye masomo, ule utisho wao umeondolewa.
Anasema naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope.
Naye Bwana yu pamoja nasi, msiwaogope. Msiwaogope, maanake jitieni moyo tu, jitieni nguvu tu, msiwaogope, msiwaogope, msiwaogope. Usiondoke na hofu tena. Ukitoka hapo usiondoke na hofu tena.
Aya 13 anasema basi Musa akamwambia Bwana,
Musa akamwambia Bwana,
ndipo Wamisri watasikia habari hiyo, kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka katika nchi yao.
Tumsifu Yesu Kristo. Huku malizia kuna mstari pale utukufu wa Mungu ulishuka. Utakuwa umeishia mstari wa 9.
Aya 10 anasema lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe.
Mkutano wote waliposikia habari njema hawakutaka habari njema, wakaamuru Joshua na Kalebu wapondwe mawe mpaka wafe.
Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania.
Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania. Maana yake Mungu akatuma Roho Mtakatifu ndani ya ule utukufu aje azungumze. Leo kuna watu hapa watazibuliwa masikio yao, watasikia sauti ya Mungu live. Kuna watu watafunguliwa macho. Kama ulikuwa unalala ama ukifumba macho unakutana na ng'ombe, watu wanakufukuza, uko kwenye makaburi unakula nyama, leo ndoto zako, maono yako, utakutana na mbingu live. Pokea kwa jina la Yesu. Utukufu wa Mungu ukashuka, Mungu akaingilia kati. Mungu hawezi akamwacha mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu akapata madhara na yeye yupo. Watu wakaamua wakasema Joshua na Kalebu wapandwe mawe. Inawezekana hata sisi, nataka niwaambie, usizani kwamba tunapohubiri kila mmoja anapenda. Kuna watu wanatusagia meno, lakini upo utukufu wa Mungu unatufunika, unatufunika. Kila wakijaribu wanashindwa, kwa sababu Bwana anapigana nao. Haleluya, haleluya. Ndivyo itakavyokuwa kwako, ndivyo itakavyokuwa kazini kwako, kwenye mradi wako, kwenye ile nyumba yako iliyomaliza miaka na miaka haiishi. Kongamano hili linaisha leo na nyumba yako inakwenda kuisha kwa jina la Yesu. Naonyesha kuna nyumba ya mtu mpaka imeota ukungu, hujapaua, hautajua ni wapi pesa zimetoka. Anza kutafuta mafundi, anza kutafuta fundi, piga hesabu za tofali za kumalizia kule, piga hesabu za bati, piga hesabu za sementi, hesabu za nondo na pesa ya kumlipa fundi. Piga hesabu, chukua waraka, mwambie Baba, hesabu zangu ni hizi hapa. Bwana atafanya njia. Bwana atafanya njia. Amen. Haleluya. Naongea kitu ambacho mimi nimekipitia pia. Amen. Hatuna mambo mengi leo kwa sababu ya muda. Na siku leo ni siku ya raha tu. Endelea msomaji.
Mbele ya wana wa Israeli.
Ndio.
Aya 13 anasema, basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watasikia habari za hiyo.
Ndio. Musa anaanza kumbembeleza Mungu kwa sababu anataka aliue lile taifa lote. Akamwambia Musa, nataka niwaue hawa watu wote, nikubakize wewe tu. Musa akasema hapana, ukifanya hivi Wamisri watasikia. Kule ulikotutoa kwenye utumwa watasikia. Namna ulivyotuondoa kwa kishindo, halafu uje tumalize jangwani, itakuwa fedheha. Musa anaendelea kusemaje?
Kwa kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uweza wako kutoka kati yao.
Ndio. Ndio.
Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii,
Watawaeleza Wamisri watasema,
wamesikia wao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa.
Ndio.
Maana wewe Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako lasimama juu yao.
Musa anaendelea kumkumbusha Mungu, Baba, Wamisri watakaposikia kwamba hawa watu umewaua na huu mji, watakapopewa taarifa namna ambavyo tumetoka kwa kishindo nchini Misri, namna ambavyo magari ya vita ya Farao ulivyoyadumbukiza kwenye bahari, halafu leo hii uwaue hawa watu, namna ambavyo watu watasikia ulivyokuwa uko pamoja na sisi, uso wako uko pamoja na sisi, ulitembea na sisi kwenye wingu wakati wa mchana ukituongoza. Maana yake wingu, Roho Mtakatifu alisimama badala yake kwenye nguzo ya moto. Roho Mtakatifu pia ni ishara nyingine, ni moto. Kwenye nguzo ni Roho Mtakatifu, kwenye wingu ni Roho Mtakatifu. Mungu anajaribu kumwambia Musa, Musa anajaribu kumwambia Mungu, utapoteza ule utukufu wako ambao uliufunua katika lile wingu, uliofunua katika ule moto, katika zile njia tulizopita. Tulipita maeneo mengi, watu walikuwa wanashangaa, mioyo Toka nacho Misri. Leo hii uwaue hao watu. Aibu baba. Musa alikuwa ni mtu mwema kweli. Hivi ungekuwa wewe ungefanyaje? Watu washakukera, alafu umepewa fursa.
Piga mtu.
Sio lazima baba wewe piga tu. Mimi nitaondoka tena niende kule kwa nani? Kwa mzee nani yule? Mzee Yethro. Nikaongeze mke mwingine. Tutakuwa wengi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Musa alimbembeleza Mungu. Ehe.
Kisha wewe waangalia mbele yao, katika nguzo ya wingu mchana, na katika nguzo ya moto usiku.
Ndio. Ndio.
Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yatasikia habari za sifa zako, watakaponena na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hao kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani.
Ndio. Ndio, watu watasema vibaya, maana yake utukufu wako utakuwa umeushusha. Maana yake Roho Mtakatifu alishiriki katika ukombozi. Pointi nyingine, Roho Mtakatifu anatupa uweza wa kufanya kazi ya Mungu kwa kutupa vipawa na karama mbalimbali. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 11. Chap chap tumalize. Anatupa uwezo wa kufanya kazi ya Mungu kwa kutupatia vipawa na karama mbalimbali. Wakorinto wa kwanza sura ya 12 aya ile ya kwanza mpaka ya 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 12 kuanzia aya ya kwanza anasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho, sitaki mkose kufahamu.
Ndio, Paulo anawaambia Wakorinto, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho Mtakatifu sitaki mkose kujua. Natamani mzijue habari za karama za Roho Mtakatifu. Natamani muujue ule uwezo, zile zawadi ambazo Mungu ametupatia kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Ehe.
Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa, mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena, kama mlivyoongozwa.
Ndio.
Kwa hiyo na waarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Ndio. Hakuna mtu anenaye akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu akaanza kunena akasema Yesu amelaaniwa. Inawezekana? Haiwezekani. Lakini aliyejazwa na Roho Mtakatifu atatangaza sifa za Mungu, wala hawezi akasema Yesu amelaaniwa. Na wala hakuna mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu asiseme Yesu ni Bwana. Ndio maana tunakuwa tuna ujasiri. Nasema Yesu ni Bwana. Haleluya.
Amen.
Yaani huyu Bwana ni wa ajabu sana. Wanaume anasema Yesu ni Bwana na sisi wanawake tunasema Yesu ni Bwana. Amen.
Amen.
Wakaka, Yesu ni nani?
Bwana.
Sasa vijana msiende mkalegeza viuno mkawafuatilia wanaume wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Huyu ni Bwana anayetungoja kwenda kutulaki katika umilele. Ametangulia kwenda kutuandalia makao. Hakuna mtu anayeweza kusema Yesu ni Bwana kama hajajazwa na Roho Mtakatifu. Na ndio maana kuna watu hawawezi kutangaza Ukristo wao. Kuna watu hata hawatamani watambulike kama wao ni Wakristo. Unamkuta Mkristo Mkatoliki hata kupiga ishara ya msalaba hivi hawezi kwenye kantini ya kinani hii. Imefika kutana na nani? Basi ataangalia kulia kushoto, kama ni mkarismatiki, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wewe kama ni Mroma wa kawaida, hakuna cha damu, hakuna cha nini, anasogeza, anaanza kubugia. Anaona haya kupiga ishara ya msalaba. Usione aibu.
Usione haya, tangaza Yesu wako, watu wamjue. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati nakuja leo nimepanda gari na ndugu mmoja. Saa tukiwa njiani akasema hapa ndo napaswa kushuka, naenda sehemu fulani. Nikamwambia hapana, hatujafika. Akaniuliza au naona kwenda huko? Nikamwambia ndio. Naomba unisaidie nikufate kwa sababu nakwenda kupanda magari haya. Nikamwambia hamna shida. Tumefika kwenye pantoni, akawa ananiuliza unakwenda wapi? Sasa na mimi nikaona ni fursa. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nikaongeza sauti na kwenye pantoni wajue ninakwenda kwenye kongamano la Roho Mtakatifu. Jimbo la Dar es Salaam lina makongamano 13. Leo ni siku ya hitimisho. Kwa hiyo leo tunatarajia ndani ya pantoni na wengine wamjue. Kama kuna mtu alikuwa pamoja na mimi hapa, sema Yesu oye. Haleluya, haleluya. Watu wanaogopa. Tunaogopa mpaka kutembea na Biblia. Ni kwa sababu ya matendo yetu. Kwa sababu kipindi kanisa limevamiwa na wewe. Tuendelee msomaji.
Anasema basi pana tofauti za karama,
Pana tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule.
basi Roho ni yeye yule.
Ndio.
Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule.
Ndio. Pana tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Ndio.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule.
Ndio. Pana tofauti ya karama, Bwana ni yeye yule. Pana tofauti ya huduma. Sasa hapa nataka nizungumze na wapendwa. Wapendwa hapo. Pana tofauti ya karama. Usitake kujilinganisha na mtu. Wewe una kitu chako special ambacho mtu mwingine hana. Sasa watu wale wanahangaika, Baba, katika jina la Yesu nipe upako kama Monica. Wewe unajua Monica alikopita? Nikikwambia mambo yangu unaweza ukanikimbia hapa. Mapito ambayo ninapita, usizani tu ninapiga makelele hapa. Kuna mahali ninasuguliwa, kuna mahali ninasuguliwa. Sasa wewe bila kujua unasema watu wanakuja kabisa, na mimi nipe upako. Wewe nitakupa, utaweza kustahimili? Utaweza kustahimili yale ninayoyapitia mimi? Utaweza? Tafuta upako wako. Tumsifu Yesu Kristo. Usitamani kujifananisha na mtu, usitamani kujilinganisha na mtu. Wewe ni mtu special. Hata hatuna sababu ya kuoneana wivu, hatuna sababu ya kufungana kwenye maombi, hatuna sababu ya kulogana kiroho. Tuna tofauti kabisa. Watu tumebaki siku hizi tunalogana tu kiroho. Kuna watu wachawi katika roho. Jirani yako uliyekaa naye
Anashika kwa chini.
muulize, wewe ni shetani anayesali?
Shetani yuko kanisani.
Muogope sana shetani anayenena kwa lugha. Watu wanahangaika, unahangaika. Pana tofauti ya karama. Nataka nikwambie, ili uishi maisha ya amani, ili uishi maisha ya furaha, tambua tu kuna mtu anakuzidi. Yaani ukijua hivyo utarelax, kwa sababu huwezi ukawazidi watu wote katika yote. Kuna mahali kuna mtu anakuzidi. Kubali kuzidiwa, kubali kutanguliwa, kubali wengine wawe juu. Kuna sehemu yako na utakuwa juu, lakini si kila mahali unaweza ukawa juu. Leo hii kwenye huduma zetu Kongamano limeisha. Watu wamejaa wivu, tunaoneana wivu. Akiimba anaimbaje? Akiimba anahubirije? Kuna watu wamekaa tu kazi yao ni kukosoa, ni kukosoa, ni kukosoa. Inawezekana hata hapo unanikosoa, unapoteza muda. Haya majira ni ya kwangu, subiri na wewe ya kwako yaweze kuzungumza. Wacha kuona wivu, wacha kujaa hasira, wacha kutengeneza chuki, wacha kutengeneza uadui. Karibisha Roho. Haleluya, haleluya. Unahangaika kutafuta huduma na wewe wakupange. Wacha kuhangaika kutafuta huduma. Hangaika kumtafuta Roho Mtakatifu. Yeye ndiye atakayekupatia huduma. Majira yakifika, wakipewa amri, wapende wasipende, watakuweka. Unakaa unanuna, una visilani kibao, chuki kibao, wanampanga yeye kila siku. Kila siku ni hiyo hiyo, kila siku ni hiyo. Tumemchoka, tumemchoka. Wivu, huna lolote, wivu. Kwani kichwa kinakuwasha? Ona kuna mtu anakuna kichwa, kwani kinakuwasha? Haleluya. Tumejaa wivu. Na kuna watu wako special hapa. Kazi yao ni kukosoa. Hata sisi wahubiri tunakuja hapa, anasikia leo analetwa nani, leo analetwa nani. Akija akisikia mtu fulani, unasikia ananyong'onyea, ananyong'onyea. Wewe unanyong'onyea nini? Hii ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kama Mungu aliweza kutumia punda akaweza kuzungumza, sembuse na mwanadamu. Kama unaona sifiti, niombee, nisukume ili niweze kufiti. Haleluya, haleluya. Sio kubeza, sio kudharau, sio kufunga, sio kuharibu. Kuna watu tumeharibiana sana hapa. Vunja kiburi, tunavunja nini? Uongo ni wivu tu, wivu tu unasumbua. Hebu mwangalie jirani yako uliyekaa naye. Mwangalie wivu, watu wamejaa wivu. Sasa hivi huwezi ukamshirikisha mpendwa habari zako. Ukimshirikisha haombi watu waokoke. Mpendwa haombi tena watu waokoke, anaingia kwenye magoti. Baba fulani akiolewa atakuwa na majivuno, ninaharibu hiyo ndoa, ninaharibu hiyo ndoa. Leo kwa jina la Yesu, hata yale maombi mabaya ya wapendwa tunayatangua, tunayatangua, tunayatangua kwa jina la Yesu. Kwenye madhabahu yoyote waliotoa laana tunavunja, tunabatilisha, tunateketeza, tunaangamiza, tunatamka baraka. Ubarikiwe, uolewe, usome, ufanikiwe, uinuliwe, upate kazi. Haleluya, haleluya. Kwa nini usiwabariki watu wengine na ukabarikiwa? Mlicho nacho hatuna, tulicho nacho hamna. Basi tubadilishane, tunufaike sote. Uliona gumu kwako kwa mwingine rahisi, uliona rahisi kwako kwa mwingine ni gumu. Sababu tegemeana, tegemeana, tunategemeana. Sisi sote ni ndugu, tegemeana, tunategemeana. Haleluya. Kwa hiyo usione Mrefu pana ukarabati. Kuna watu sura zao zinakwenda kukarabatiwa, shepu zao zinakwenda kukarabatiwa, mitazamo yao inakwenda kukarabatiwa, huduma zao zinakwenda kukarabatiwa, wanakwenda kuwa wapya. Pana upyaisho, pana kuumbwa upya, pana kujengwa upya. Pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wanataka kumpokea Yesu awe Bwana? Kama wewe hujaokoka, si upite tu hapa mbele. Kwanza, sifa kubwa ya mtu aliyeokoka, hazeeki. Hazeeki. Hazeeki kishamba kishamba. Kuna watu wanazeeka kishamba kishamba, miaka 30 ushaanza kupinda mgongo. Huo ni ushamba kwa sababu hauna Yesu. Njoo hapa mbele. Haleluya. Unatamani kuwa na Yesu, unatamani kuitwa mbarikiwa, unatamani kuwa mshindi, unatamani kupiganiwa na wewe ukae kimya. Njoo mpokee Yesu. Njoo tu, hatuna muda mwingi sana. Njoo, njoo, njoo mwana wa Mungu. Pita tu hapa mbele. Najua leo kuna watu wamekuja kwa mara ya kwanza. Njoo umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Roho Mtakatifu ananishuhudia kuna watu wengi sana huko. Kuna watu